إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. عباد الله، ni itikadi ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuwa nayo katika moyo wake. Anapoitakidi Muislamu itikadi kama hii, biidhnillahi ta'ala, ataishi na utulivu wa moyo wa hali ya juu. Wakati wengi katika watu katika maisha haya ya dunia waishi na dhiki, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza maneno katika kitabu chake, lau kama Muislamu atayazingatia na kuyaweka katika moyo wake biidhnillahi ta'ala, atapata utulivu katika masiku ambayo watu waishi katika dhiki, waliyadhu billah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia waja wake, hakuna yeyote anayeweza kuizuilia. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, na akizuia Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake, hakuna yeyote anayeweza kuzifikisha kwa waja wake. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu juu ya waja wake na mwenye hikma, anayeweka kila jambo mahala pake. Ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi watu kumbukeni na mtaje neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard, je, kuna muumba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. Hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yeye peke yake ndiye anayewapa riziki, Yeye peke yake ndiye anayewafanyia kila jambo, aliyewapa kila neema. Basi ni yeye peke yake anayestahili kupelekewa ibada subhanahu wa ta'ala. Mbona tena mnageuka mkawaelekea wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibada Allah ni aqida ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataka kila muislamu awe nayo katika moyo wake. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha wa huwa al-ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika hii aya kuwa yeye ndiye anapotaka waja wake watapatwa na madhara, na yeye ndiye anapotaka atawapata na fadhila zake nyingi, wala hakuna yeyote mwenye uwezo huo isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa na madhara, hakuna yeyote ambaye aweza kukuondolea madhara hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mitume wa Allah hilo jambo walilielewa. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Ayub alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja katika mali yake, watoto wake, bali katika mwili wake hakukubakia katika mwili wake isipokuwa moyo wake na ulimi wake ndio unaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka watu wakamkimbia. Aliyebakia kusimama na yeye katika maradhi yake ni mkewe peke yake. Akajua, na tangu na hapo alikuwa yuwafahamu na kujua kuwa hakuna anayeweza kumuondolea madhara isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakuelekea kwa yeyote kwa kujua kuwa hakuna yeyote katika viumbe anayeweza kukuletea madhara au manufaa. Kazi hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa Ayyuba idh nada rabbah anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo asema fastajabna lah, Allah akamuitikia maombi yake, akageuza hali yake kutoka katika hali nzito kama hii ikageuka ikawa ni hali nzuri. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wachawi na kazi yao mbovu, yaqulu fi kitabihi wama hum bidarrin bihi min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kumdhuru na uchawi wao yoyote isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wana hofu, leo watu hawana raha kwa kuogopea madhara yasije yakawapata ya maradhi au ya jambo lolote lile, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashakujenga wewe Muislamu na itikadi nzuri kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam itikadi hii aliwafundisha masahaba wake Bali mpaka wadogo katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha itikadi hii, kwa sababu wakati wowote Muislamu tauhidi ikikita mizizi katika moyo wake, hakuna jambo lolote katika huu ulimwengu litakalomtikisa moyo wake, bali ataishi na utulivu. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ni amani Allah subhanahu wa ta'ala ameitolea dhamana kwa kila ambaye moyo wake utakuwa msafi, umejawa na tauhid, hakuna shirki katika moyo wake, mtu huyu ataishi na utulivu. Ibadallah, kuna watu waishi na tabu katika huu ulimwengu. Wallahi, wako watu wanaojinasibisha na Uislamu, lau kama atakungua na jiwe atakwenda kwa waganga na wachawi kuangaliwa na nini. Waishi maisha ya dhiki, waishi maisha ambayo hayana utulivu, nyoyo zao hazina raha. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfundisha sahaba wake Ibn Abbas radhiyallahu anhuma itikadi safi kama hii. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi nataka nikufundisha maneno, bimaana yasikilize vizuri, uyahifadhi katika moyo wako na uyatekeleze katika maisha yako. Ihfadh Allah yahfadhka, hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Wanaotafuta hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala basi wachunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillah tajidhu tujahak, hifadhi mipaka ya Allah, utampata Mola wako mbele yako katika kila jambo lako. Allah subhanahu wa ta'ala atasimamia kila jambo lako. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia nini? Hakumwambia unapoomba nenda kwenye kaburi au mtu mwema fulani, la. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada, msaada huo utaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Jua ewe kijana, lau kama umma wote watakusanyika, wote wakutakia wewe kheri kwa ajili ya kukunufaisha na jambo ambalo waona litakupata katika manufaa, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Walau anna al-ummata ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. رواه الترمذي وصححه العلامة الألباني. Na lau kama umma wote watakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe, kuwa na imani ndani ya moyo wako, wallahi hawawezi kukudhuru na chochote. Na hili jambo likikita mizizi katika moyo wa Muislamu, hata muogopa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi kukudhuru na chochote.
Kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameandika katika kitabu kilichoandikwa katika Lawhul Mahfudh, hakuna yeyote anayeweza kukiregesha. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu ziliandika na kunyanyuliwa na nyaraka tayari zishakauka. Hakuna chochote kitakachokupata katika kheri au shari isipokuwa kile ambacho atakikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, itikadi kama hii ukiwa nayo katika moyo wako, wallah hakuna yeyote atakutikisa katika moyo wako. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anayemiliki madhara, na yeye peke yake subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki kheri, akitaka atampa anayemtaka mja wake, wala hakuna.